Nyingine kwa Diamond Platnumz baada ya Mwijaku kuweka ukweli wote hadharani kuhusiana na sababu zilizopelekea Maulid Kitenge kurudi EFM, sehemu ambayo alikuwa anafanya kazi hapo awali. Mwisho wa siku bana, mbanga zikani nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya Diamond Platnumz kuposti posti ya kumwaga Maulid Kitenge. Mwisho wa siku pia stories zikawa ni mingi sana baada ya Mwijaku kuingilia kati na kuonyesha sababu za msingi kabisa ambazo zilifanya Maulid Kitenge kutoka pale Wasafi na kurudi tena EFM, sehemu ambayo alikuwa anafanya kazi hapo awali. Nikukumbushe kwamba kama ulipitwa na hizi story bana, Maulid Kitenge alikuwa ni mtangazaji pale EFM na alikuwa anafanya vizuri sana katika kipindi cha Sports Headquarter, na baada ya hapo akaenda kuhamia Wasafi, na story zikawa ni mingi sana kuhusiana na utata kati ya Wasafi pamoja na EFM. Ni nini ambacho kwa kinaendelea? Ni nani ambaye alikuwa na dau kubwa kabisa kumshinda mwenzake ambalo likamshawishi Maulid Kitenge kutoka pale EFM kwenda Wasafi? Lakini mambo yamekuwa ni tofauti sana katika kipindi hichi baada ya kuonekana kabisa pia Maulid Kitenge amerudi tena katika sehemu ambayo alikuwa anafanya kazi hapo awali, nazungumzia EFM, na stories zikawa ni mingi kinoma noma. Na unapozungumzia miongoni mwa nguli wa michezo nchini Tanzania, utamzungumzia Maulid Kitenge kwa umahiri wake kwenye kile ambacho anakifanya kwenye upande wa utangazaji, haswa katika sekta ya michezo. Kwa mwisho wa siku bana, jamaa ameweka wazi kabisa katika siku ya Jumatatu ataanza kuliamsha dude katika sehemu ambayo aliwahi kufanya kazi, nazungumzia EFM, na mambo akawa ni mazuri kinoma noma. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, kwa nini ambacho kikawa kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Maulid Kitenge? Yaani wameshindana kwenye nini? Kwenye upande wa mshahara ama ndo vile ambavyo watu wengi huwaga wanasema kwamba Diamond Platnumz ni mtu mwenye roho mbaya, kwa hiyo pia hawezi akakaa na watu vile ambavyo watu walikuwa wamezoea, si ndio? Diamond aliandika kama hivi: kwanza kabisa ni kushukuru kwa mchango wako mkubwa katika taasisi ya Wasafi Media kwa kuwa nasi bega kwa bega kuanzia media changa mpaka leo imekuwa media nambari 1 nchini katika kila ripoti. Hakika haikuwa rahisi. Shukrani sana, na sasa nina amani ukirudi nyumbani. Mbali ya ushiriki wako kwenye media, siku zote imekuwa ni kama kaka ama anko kwangu, na ninakuahidi kwenda kwa kasi ile ile ambayo siku zote umenisi kuifanya ili kutimiza malengo ya Wasafi Media kuwa chombo kikubwa cha habari Afrika na kulipa heshima taifa letu. Na hiki ndicho ambacho amekiandika mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kuna kitu ambacho alikuwa amekiandika hapa watu wakakinoti kuhusiana na kusema kwamba jamaa labda Maulid Kitenge walikuwa wamewekeana mkataba kusema kwamba atakuja kwa muda Wasafi, na kama unavyojua bwana Maulid Kitenge alihamia pale Wasafi, Wasafi Media ikiwa ni changa kabisa. Kwa hiyo labda alichukuliwa kwa muda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Wasafi inafika katika level vile ambavyo ilikuwa inatakiwa. Anazungumzia katika level ya michezo, na mpaka sasa hivi kipindi cha Wasafi cha michezo pia kimekuwa ni kipindi namba 1 kabisa ambacho kinasikilizwa na watu wengi sana kwa upande huu wa Afrika Mashariki, si ndio? Bana, hii umesikiliza pia na kuitazama kupitia KIM Media, so make sure kwamba usha subscribe mchongo, ushagusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa pia kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutua mjini YouTube, si ndio? Unakuwa kwanza kabisa kutazama pia na kusikiliza kupitia KIM Media. Hakikisha kwamba usha subscribe pia ushagusa alama kengele kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutua mjini YouTube, si ndio? Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram, natumia kama MC Otman, tutakuwa umeitisha kinoma noma, si ndio? Na nikukumbusha kwamba hii inaitwa ni Daily Dose, kutwa mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kama unahitaji kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa burudani, usha subscribe mchongo, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Katika mwaka huu 2021 tunahakikisha kwamba naingia kitaani kusakura A na B kuletea senye ujazo wa burudani, alafu nakuwa na enjoy vizuri kabisa. Lakini kwamba make sure kwamba kile ambacho nakitazama usisahau kushare na washikaji zako, ndugu jamaa pamoja na rafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Katika mwaka huu 2021 tushakumilikisha, si ndio? Chenye unafanya sasa hivi ni kuendelea kutazama zaidi na zaidi kile ambacho kitakuwa kinapostiwa kupitia KIM Media, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee, lakini pia kikubwa sana kupitia KIM Media. Umetisha kila mwanaume, niseme kwamba kwaheri kwa sasa mpaka sehemu nyingine tena kupitia KIM Media. Asante na kwaheri.